Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kuwapa wananchi taarifa kuwa mwezi Disemba mwaka huu 2021 huko mkoani Kilimanjaro litafanyika zoezi kubwa la kujengeana uwezo, kubadilishana taarifa na uzoefu litakalofanyiwa na Shirikisho la Polisi Ukanda wa Afrika Mashariki ambalo litajumuisha takriban nchi 14. Nchi ambazo zitashiriki ni zile ambazo zimeunda shirikisho la wakuu wa polisi ukanda wa Afrika Mashariki, kwa lugha nyingine wanasema EAPCCO au Eastern Africa Police Chiefs Cooperation. Ndugu wanahabari, nchi hizo ambazo zitashiriki kwenye zoezi hilo kama nilivyosema litafanyika mkoani Kilimanjaro ni Burundi, DRC Congo, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Komoro, Shelisheli, Somalia, Sudan, Sudani Kusini, Rwanda, Tanzania na Uganda. Chanzo cha zoezi hili ambalo linajulikana kama FTX au kwa kirefu chake Field Training Exercise ni changamoto ambazo zinaikumba dunia hivi sasa, ukiwepo uhalifu unaovuka mpaka hususan ugaidi, lakini pia viashiria vya ugaidi, lakini misimamo mikali ambayo inaleta madhara kwa binadamu. Kwa hiyo viongozi hawa au wakuu hawa wa polisi wa ukanda wa Afrika Mashariki wakaamua kupitisha azimio kwamba wawe wanafanya mazoezi ya pamoja ya kujengeana uwezo, ya kujengeana uzoefu, ya kubadilishana taarifa ili kuwajenga askari wa nchi hizi 14 wawe na uwezo wa kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu huu unaovuka mipaka hususan ugaidi pale inapotokea. Kwa hiyo kwenye kikao kilichofanyika Oktoba mwaka huu 2021 Kinshasa nchini DRC Congo, moja ya maazimio ambayo yalipitishwa na mkutano huo wa wakuu wa shirikisho la polisi, wakuu wa polisi ukanda wa Afrika Mashariki ni kwamba zoezi hilo pia mwaka huu lifanyike na lifanyike nchini Tanzania. Na sisi tumeamua au imeamuliwa kwamba lifanyike mkoani Kilimanjaro, na tarehe ambazo zoezi hili litafanyika itatangazwa baadaye. Napenda niwajulishe kwamba maandalizi ya zoezi hili limeshaanza kwa kuwa na vikao vya ndani na nje, lakini pia askari wameshaanza kufanya mazoezi mbalimbali ya kinadharia na kivitendo ya ndani na nje ili kujiandaa na